Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen mara tu baada ya mtu mzima Harmonize Konde Boy kurelease ile album ambayo tulikuwa tunaisubiri au alikuwa anaipromote kwa muda mrefu sana, hususan tokea alipotoka tu Marekani. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Konde Boy bwana ameamua kuirelease ile album, na kama alivyokuwa ameahidi, aliahidi kwamba siku ya tarehe 24 basi yeye ndio itakuwa siku ambayo atarelease album hiyo, na kweli kabisa ame come through kama the way ambavyo alikuwa amepromise kwenda kwa mashabiki zake kwamba siku ya tarehe 24 ataachia hiyo album, na kweli amefanya hivyo siku hii ya leo. So siku hii ya leo bwana, tarehe 24 Novemba mwaka huu wa 2023 ni kwamba Konde ameachia ile album ambayo alikuwa aliipa jina la Visit Bongo, moja kati ya album ambazo ni album kali kusema ule ukweli. Ni album kali sana, nimeisikiliza, lakini kitu ambacho kimewadisappoint watu wengi sana ni kwamba kuto kuwepo kwa kolabo za kimataifa kama vile ambavyo tulikuwa tunaona Harmonize akiwa na harakati nyingi sana kule Marekani. Kwa watu wengi sana wakadhania kwamba hii album itakuwa ina ngoma nyingi sana ambazo zitakuwa ni collaboration internationally, hususan kutoka kwa wasanii kutoka pande za Marekani, nazungumzia USA. So hii bwana haina kolabo nyingi, ina kolabo moja tu, in fact ina kolabo moja tu na kuna track 14. Hiyo ndio track list ya ngoma hii ya hii album ya Harmonize the way ilivyo. Lakini pia vile vile ni kwamba despite of all that stuff, yani japokuwa hayo yote yametokea, lakini still bado hii album imeprove watu wengi sana wrong, kama the way ambavyo watu wengi sana walikuwa wanadhania kwamba album haitofanya vizuri, mambo yamekuwa tofauti kabisa. Hii album bwana imefanya poa na ni ndani ya muda mfupi, yani ndani ya masaa machache imeshaanza kuvunja rekodi. Nataka nikuelezee kuhusiana na rekodi ambazo zimevunjwa kupitia albamu hii hapa ya Visit Bongo, ambayo hii itakuwa ni album ya 4 kutoka kwa Harmonize. Tunafahamu kabisa kwamba albamu yake ya kwanza kabisa ilikuwa inaitwa Afro East, akaja akaachia High School, akaja akaachia Made for Us, and this time around imekuja hii hapa inaitwa Visit Bongo. So kuna page tofauti tofauti bwana zimekuja kuripoti kuhusiana na hilo swala. Kwa mfano hapo kuna page inakwenda kwa jina, kuna page hapa imekuja imeandika kwamba msanii wa mziki wa Bongo Flava Harmonize ameachia rasmi albamu yake mpya ya Visit Bongo siku ya leo Novemba 24 mwaka 2023 mida ya saa 6 usiku, na sasa inapatikana kwenye digital platform zote. Visit Bongo ni albamu ya 4 ya Harmonize tangu aanze mziki na ina jumla ya ngoma 14. Na watu wakapewa nafasi ya kusema ngoma gani ambayo wameikubali. Lakini kuna page hapa ikaja ikaelezea jinsi gani ambavyo Harmonize amebreak his record baada ya kurelease hiyo album yake. Wakawa wameandika hapa kwamba Visit Bongo tayari imeweka rekodi mpya. Wakaeleza hapa kwamba Harmonize ameachia album yake mpya ya Visit Bongo siku ya Novemba 24, yani siku ya leo. Alafu akasema kwamba inamfanya kujiunga na orodha ya wasanii wa Bongo Flava wenye albamu nyingi akiwa na jumla ya album 4 za studio. Hicho ni kitu ambacho kinaeleweka kwa sababu hata ukimtazama Diamond ana album mbili tu, ana album inaitwa Kamwambie kama sikosei, alafu ana album nyingine inaitwa A Boy from Tandale. Umeona? Jux ana album moja, Barnaba ana album moja kama sikosei vile vile, Marioo ana album moja. Wasanii wengine wa kitambo hicho tunaweza kusema kwamba Alikiba ana album kama mbili kama sijakosea. Umeona? Kwa hiyo wasanii wengi sana wana album mbili, moja, mbili, moja, lakini kwa upande wa Harmonize yeye ameshafumua album 4 mpaka sasa hivi. So ni kitu ambacho kwanza kabisa hiyo ni moja kati ya sifa unique sana kutoka kwa Harmonize. Na by the way aliahidi kwamba mwaka huu hapa ataachia album mbili mfululizo, which means kwamba ataachia hii Visit Bongo na kuna album nyingine kabla mwaka huu haujapinduka, yani kabla ya mwaka huu kuisha atakuwa ameshaachia tena album nyingine. Kwa hiyo mpaka hapo unakuwa unaelewa kabisa kwamba Harmonize yuko na moto kweli kweli kwa mwaka huu hapa 2023 kama mwenyewe alivyosema kwamba atafunga kibabe. So wakaendelea hapa kusema kwamba Harmonize ndani ya miaka 8 tangu atambulishwe rasmi kwenye game na wimbo wake wa Aiyola amefanikiwa kuingia kwenye listi ya wakongwe kama vile Mr. Two Sugu, Lady Jaydee, Professor J. Hii ni hatua kubwa kwenye tasnia ikizingatiwa wengi wanapendelea kutoa single. Naelewa bwana, wasanii wengi sana kiukweli wanapenda sana kutoa single na sio album. Kwa hiyo wanaotoaga album bwana ni wachache. So katika hiyo listi basi moja kwa moja Harmonize na yeye pia ameingia katika hiyo listi ya kuwa wasanii ambao wana album nyingi zaidi hapa Tanzania. So ukiachana hayo yote ni kwamba tumepitia pia vile vile kuangalia mafanikio ya hii album moja kwa moja bila kupotezea muda. Harmonize mwenyewe ameposti Na amepost amesema kwamba bwana, just another number one album in my career, alhamdulillah. Sikiliza tena, link on bio, #VisitBongo. Akaandika pale Huyu anajiita Side Dude President. So hii inamaanisha kwamba hii album bwana, katika album ambazo zimetoka hivi karibuni kwa hapa Tanzania, album ambazo zinafanya vizuri, basi moja kwa moja Visit Bongo imeshakamata namba 1, ikifuatiwa na album ya Chris Brown. Moja kati ya yani album ambazo zinasikilizwa sana sasa hivi hapa Tanzania ni album ya Harmonize inakamata namba 1, ikifuatiwa na album ya Chris Brown ambayo inaitwa 1111. Lakini pia vile vile kuna hii EP ya Swahili Kid ambayo ni ya huyu dogo ambaye ametambulishwa na Diamond Platnumz. Lakini pia vile vile kuna album ya Bien Soul. Nadhani tunamfahamu bwana Bien Soul, mmoja kati ya wasanii wakali sana bwana kutoka Kenya. Naye pia ameachia albamu yake ndio inakamata namba 4 kwa albamu ambazo zinazosikilizwa zaidi kwa sasa hivi hapa Tanzania. Bwana, so ngoma ambazo zinafanya vizuri, yani top trending songs kwa sasa hivi, kuna hiyo Side Dude au Side Nigga inaitwa, lakini kuna Commando ya Jinako akiwa ameshirikiana na Diamond Platnumz inakamata namba 2. Namba 1 ni nyimbo ya Harmonize by the way, mpaka hapo unaelewa. Namba 3 kuna ngoma inaitwa Personal Trainer, ni ngoma nyingine ambayo inapatikana katika album ya Harmonize, imekamata namba 3. Namba 4 ni ngoma inaitwa Sijalewa, imekamata namba 4. Hiyo pia ni ngoma ambayo ipo katika album ya Harmonize. Namba 5 ni ngoma inaitwa Best Woman ambayo pia ipo katika album ya Harmonize. Namba 6 inaitwa Sensational ya Davido na Low J. Namba 7 ni Hallelujah ya Harmonize again. So mpaka hapa ni kwamba katika hizi ngoma 7 ambazo zinafanya vizuri kwa sasa hivi katika streaming platform tofauti tofauti, ni kwamba kuna ngoma za Harmonize, 4 katika ngoma 7, ngoma 4. Yani jamaa amedominate hii chart kinamna hiyo, yani ni balaa zito. Lakini pia vile vile kupitia Boomplay, ngoma ambazo au wasanii ambao sasa hivi wanafanya poa, namba 1 ni Harmonize, top trending artist kwenye upande wa Boomplay, wasanii ambao wana trend sasa hivi huko Boomplay, namba 1 ni Harmonize, namba 2 ni D-Voice. Watu wengi sana walidhania kwamba labda D-Voice kwa vile ni msanii mpya watu watakuwa na hamu sana ya kumsikiliza, atakuwa anakimbiza kwenye kila platform, lakini haijawa hivyo. Harmonize anakimbiza namba 1 mpaka sasa hivi, hususan alivyoachia hii album. Namba 2 ni D-Voice huyu ambaye nimekuambia. Namba 3 ni Zuchu, namba 4 ni Diamond Platnumz, namba 5 ni Marioo. Umeona eh? Haya. Ukija kwenye upande wa top searched artist, yani wasanii ambao sasa hivi wanasearchiwa sana, yani wanatafutwa sana kwenye mitandao, hususan katika platform ya Boomplay, Harmonize anaongoza, D-Voice, Marioo, Zuchu na Diamond Platnumz anakamata namba 5. Alafu kwenye upande wa top searched songs, yani nyimbo sasa, nilisema wasanii ambao wanatafutwa zaidi, ambao wanakuwa searched zaidi, this time around hizi ni nyimbo ambazo zinasearchiwa zaidi huko Boomplay. Ya kwanza kabisa ni Side Dude ya Harmonize kutoka katika albamu yake ya Visit Bongo. Ya pili inaitwa Bam Bam ambayo hii hapa ni ya D-Voice akiwa ameshirikiana na Zuchu kutoka katika EP ya Swahili Kid, alafu album ya Swahili Kid, sorry. Alafu Mi na Wewe remix featuring Marioo ambayo hapa ni ya Mocco Genius. Alafu namba 4 ni Best Woman ya Harmonize kutoka katika albamu yake ya Visit Bongo, na namba 5 ni Sijui ya Harmonize kutoka katika albamu yake hiyo hiyo ya Visit Bongo. Kwa hiyo unaona hizi chart jinsi gani ambavyo Harmonize amezidominate almost zote. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini kitu kingine ni kwamba Harmonize bwana akaposti huku mwishoni picha za H Baba, Baba Levo pamoja na Juma Lokole, kama vile tu kuleta utani kutokana na haya mafanikio ambayo albamu yake imeyatimiza mpaka hivi sasa. Lakini ukiachana hilo, pia vile vile ni kwamba Harmonize ameelezea jinsi ambavyo amepitia vitu ambavyo amepitia wakati anatengeneza hii album, changamoto, huzuni na vitu vingine kama hivyo. Amesema kwamba in the making of this album, this album was so special. Kila ngoma ina maana kubwa sana. Kuna wakati nilikuwa na furaha na huzuni pia vile vile. Nakumbuka kila sababu na wakati niliokuwa ninarekodi kila ngoma. I'm so happy to share this with you, the vision, to share this vision with you. Run it, I promise I will be back soon. Kama nilivyoeleza, hii ni hint nyingine ambayo Harmonize amesema hapa kwamba I promise I will be back soon, which means kwamba muda si mrefu atarudi tena na album nyingine. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na hii issue bwana imetrend almost katika kila page sasa hivi, kupita katika page za Konde Gang au watu ambao wanamsupport Konde Gang, kupita katika page za media tofauti na page kibao za udaku, ni kwamba watu wengi sana wamekuwa wakizungumzia album ya Harmonize kwamba ndio album ambayo sasa hivi yani Harmonize ame top chart zote ambazo tunazifahamu. Na hata huko Twitter kuna baadhi ya watu wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Pierre Junior amekuja ameandika kwamba bwana, tunashukuru sana kwa mziki mzuri, Uwepo wako wa album kali vile vile tena kali sana. Akaeleza hapa point ambazo ameziona katika hii album kupitia Twitter. Huyu anaitwa Pierre Junior ameandika kwamba mipangilio ya nyimbo, hapo akasema kwamba heavy production, alafu midundo mikali, hashtag my favorite bosi wangu mimi personal trainer, ameandika hivyo. Alafu pale chini akamtaga Harmonize Bongo Flava. So which means kwamba yeye anaipenda sana Personal Trainer, ameona kwamba ni ngoma kali katika hiyo album. So kila mtu ni kwamba ana favorite song yake katika hii album ya Harmonize. Yani kila mtu anajua kwamba ni ngoma gani kwa watu ambao wamesikiliza tayari album ya Harmonize wanajua kabisa ni ipi ambayo wao imewakosha. Ukiwa kama mdau na wewe pia unaweza kutuambia ngoma ipi katika album ya Harmonize ambayo inakwenda kwa jina la Visit Bongo, ni ngoma ipi ambayo umeikubali? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.